Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Malengo ya kwanza ilikuwa tuingie makundi, tumefanikiwa. Lengo la pili tuingie robo, tumefanikiwa. Sasa hivi tuna lengo la tatu kwa ajili ya kuingia nusu finali. Tutakapoingia nusu finali inshallah tutakuwa tuna lengo la kuchukua kombe, sababu tutakuwa tuko mwisho wa hatua mashindano. Lakini na imani kwa jinsi wachezaji wetu walivyo na benchi la ufundi na viongozi wote na mashabiki wote, yani Yanga tumekuwa familia moja. Kwa hiyo na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huu mwaka inshallah unaweza kuwa mwaka wetu, na huenda tu ligi huu hatuna wasiwasi nayo. Tuna vikombe vitatu kama kawaida kama timu tutaweka. Tuna imani hiyo kwa uwezo wa wachezaji wetu jinsi walivyo tutapata matokeo. Pamoja Kongo wameshaharibu sana TP katika mechi walizocheza, hawajakuwa na matokeo mazuri. Hasa wasije kuamkia kwa Yanga. Kwa hiyo sisi Yanga wenyewe tumejipanga, kwa hiyo tuna imani tunakwenda kupata matokeo Lubumbashi. Yes.
Itakuwa mechi rahisi kama ambavyo unaongea?
Mechi sio rahisi. Mechi ni ngumu, lakini kutokana na timu tunayoshindana nayo, Mazembe timu gani ambayo sasa tunakutana nayo? Mazembe ambayo ilikuwa inakutana na Yanga, Yanga ilikuwa katika si timu bora ambayo kukutana na Mazembe. Lakini sasa hivi Mazembe imekutana na timu bora ambayo ni viwango vya wachezaji wa hali ya juu, wachezaji wenye nidhamu, wenye kujiheshimu na wenye kujituma uwanjani, na wanapokuwa uwanjani wakiangalia mashabiki wa jukwani wanajua kabisa mashabiki wetu wanahitaji kitu gani. Kwa hiyo wachezaji na wanajituma. Kwa hiyo hata Mazembe wenyewe wasifikirie kwamba kama hizi goli tatu hapa Dar es Salaam tuliwaotea, tuliwazidi uwezo. Na nina imani wasipokaa vizuri hata kule kwao zitawahusu hizo sarasa. Kilo yangu unajua unapoangalia quality za timu usilinganishe kama eti mimi nimefungwa na EF, sawa nimefungwa na EF sababu EF ni okay, nilikuwa nje ya kiwango. Sasa nyumbani kwake nifunga tofauti na mechi za hapa. Wewe umefunga Oloya goli 7, wametoka kwenye nini? Walikuwa kwenye nini?
Roya timu kubwa nayo.
Walishauza timu kubwa, walishauza wachezaji wengi na bado inasajili wachezaji na inaunda timu kama tulikuwa tunaunda Yanga. Yanga tumeteseka miaka 4 kwa sababu tulikuwa tunatengeneza timu. Kwa hiyo miaka miwili mitatu kwenda mbele ndio Yanga mwaka nini wa kujivunia kula matunda. Tushatengeneza timu. Sasa hivi hakuna tatizo. Mwekezaji uko vizuri, benchi ya ufundi uko vizuri, sawa viongozi wako vizuri. Unaona? Kwa hiyo wachezaji wanaishi vizuri, wanalipwa vizuri. Kuna sababu gani mchezaji wa kutofanya vizuri? Kwa hiyo tuko vizuri. Machungu ya miaka 4 ndio tunaenda kuyafuta sasa.
Wananchi, neno lako la mwisho unaweza kuongeaje kupitia Yanga ambao mnaenda pale Kongo?
Inshallah mimi neno langu la mwisho, tunasubiria mashabiki wa Yanga pale, tutakuwa tunafungua tawi la Yanga pale Lubumbashi siku ya Jumamosi. Tutaungana na mashabiki zetu wa Yanga kwa shangwe kubwa, ndio tutaanziwa pale, hakuna kulala mpaka siku ya Jumapili. Lubumbashi Mazembe analala. Yani of course Mazembe analala, hataki asitaki.
Shukrani wananchi.
Inshallah. Asante.